Naam bana, huwa gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Tanzania Draft All Stars. Nipo hapa kukuhabarisha yaliyojiri katika wiki hii inayokwenda kuisha. Bana, games zimepigwa mingi sana, lakini tutakwenda kuangalia game tatu katika mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Na bana, mechi ya kwanza ilikuwa ni CR7 Ronaldo dhidi ya Dogo Ali, ambapo matokeo Ali alipata goli 6-2 dhidi ya Ronaldo. Jambo la kukumbuka tu ni kwamba CR7 Ronaldo anachukuliwa kama kioo cha mabao Tanzania. Wengi wanaamini kwamba yeye ndo namba moja kwa Tanzania, lakini mashabiki zake wanaamini kwamba yeye ndo the best, ndio maana akapewa majina mengi kama Scientist, King of Denmark, Marshall, Field Marshal. Amepewa majina mengi kwa sababu ya kuamini kwamba yeye ndo namba moja kwa nchi ya Tanzania. Lakini siku hiyo Dogo Ali akathibitisha kwamba sio kweli, akapata goli 6-2. Naam, kama ilivyozoeleka kwamba mabingwa wengi wakifungwa huwa wanaomba rematch, lakini kwa CR7 imekuwa tofauti, na jambo ambalo kidogo limetia ukakasi ni baada ya yeye kutaka Dogo Ali ndo aombe rematch.
Okay, naona
Hata kama Dogo Ali akitaka kulimechi haina noma.
ndio Kwa kulimechi kwa siku zozote au labda kae kwa muda fulani
atakayokuwa yeye atakaona hii siku inafaa.
Ndio.
Haina shida.
Sawa.
Lakini kwa hali ya kawaida Dogo Ali hawezi kuomba rematch kwa sababu yeye ndo ametoka na ushindi mzuri, lakini mashabiki wamefadhaika sana kwa sababu hajataka kujishusha bingwa huyu mkubwa kabisa Ronaldo CR7 Chainsaw Field Marshal. Okay, now kamera zinageukia mkoa wa Dar es Salaam ambapo kulikuwa kuna mechi kubwa ya Dogo Shuku, kijana wa Mangolele, Mangolele ambaye ndio mstaafu, the legend, mstaafu mkubwa kabisa. Huyu alikuwa namba moja ya Tanzania nzima. E bana, huyu bingwa mkubwa kabisa kijana wake Dogo Shuku alikuwa na mechi dhidi ya Iwobi D'Souza, Final D'Souza. E bana, mechi ilitoka kwa matokeo ya 2-1, Dogo Shuku akitoka na ushindi na mwisho wa siku kumtaka Dogo Wali apige naye mechi.
Mzee huyu ni Dogo Shuku.
Sema kitu kinachofuata hapa na unahitaji Dogo Ali.
Dogo Ali huyo, mbona kila mtu anataka Dogo Ali? Dogo Ali bwana, wiki ijayo inasemekana hapa wauni watakupitisha mbele.
Sawa, ikiwa uko kwao wananifuata
popote. Wazee wazee, ni maneno ya Dogo Shuku hayo, wenyewe mnasikia hapa wazee. Dogo Ali katakiwa tena hapa na Dogo Shuku.
Na mechi nyingine kubwa ni mechi kati ya Simba wa Dodoma, Simba wa Kongwa huyu dhidi ya Kwata Mwivi. Ikumbuke kwamba hii ni dabi ya Dodoma na hao ndio mabingwa wawili ambao wanagombania nafasi ya uking katika mkoa huo. Mechi ilianza vizuri kabisa, ofa ya 50,000 ya kuzuia Omari John ikiwa imewekwa na Simba Dodoma, akiamini kwamba atashinda katika seti mbili zote za Omari John na Tege, lakini mambo yakawa tofauti. Kwata Mwivi mzee wa Maisabati akapindua meza na kuondoka na kitita cha shilingi 50,000 baada ya kumfunga Simba wa Kongwa goli moja katika michezo 14 ya Omari John.
Hiyo.
Bana, ile nilotoka salama kwako ile. Ndio kuongoza hii. Moja. Itakuuma hii. Mbili, usirudie tena wewe. Tatu. Tanzania nzima hamna mtu anaweza kuniwekea mimi nisitoke salama. Nne. 5 o'clock. Hizi nimezipata kwa kushindana zaidi na kuzuia beki na kupiga mafe.
Na comeback ndiyo ikakamilika katika mechi za Tege ambapo Simba wa Kongwa akapata goli 4 katika michezo ya Tege. Katika ile michezo 10 akashinda goli 4 na Kwata Mwivi akipata goli 1 katika michezo ya Tege, na matokeo kwa ujumla yakawa goli 4-2. Comeback nzuri kabisa ya Simba wa Kongwa. Lakini mwisho wa siku Simba wa Kongwa akawa ameshinda na mchezo ambao Simba wa Kongwa alipata shilingi 80,000 lakini akiwa ameliwa shilingi 50,000. Kwa hiyo sasa hapo ndipo piga mahesabu. Kwa hiyo manake Simba wa Kongwa alipata 80,000 lakini ikabidi atoe shilingi 50,000 kumpa Kwata Mwivi ambaye alikuwa amemfunga katika Omar John. Naam, ulikuwa nami BMK Madra.